Sasa bwana, kuna jambo moja ambalo nimeligundua Husna, ambapo sijui labda wazazi wamesahau au kuna baadhi ya wazazi yani hivyo, yani mtu anajenga mazoea katika malezi ya watoto.
Mm.
Unajua ulezi wa zamani enzi zetu sisi kipindi tunakuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unajua wazazi wako makini kwa sababu dunia imekuwa haieleweki na wanadamu pia wamekuwa hawaeleweki kwa watoto.
Mm.
Vitendo vingi vya ukatili vimetokea kwa watoto na tushaviripoti sana. Swala la watoto kubakwa, watoto kuuliwa, watoto kupotea, yani vitu ambavyo viko kwa wingi sana. Lakini kuna baadhi ya wazazi wengine yani sijui nisemeje, mtoto wa miaka 4 mama yuko ndani anapika, yani anajisahau saa nzima.
Mm.
Mtoto wa miaka 4 yuko nje, sio ndo anacheza na wenzake, mama hana hata habari, hana wasiwasi.
Mm.
Mama anapika, anafanya shughuli zake, anaoga, wakati mtoto wake ni mdogo. Sasa bwana, maeneo ya Karakata, uwanja wa ndege Karakata kule, ukienda mbele zaidi kule kuna mto Msimbazi.
Mm.
Sasa inavyosemekana kuna mtu anabaka watoto, huyo mtu hawajamjua, lakini huyo mtu akipita mtaani akikuta watoto wanazagaazagaa wako nje, anawashika mkono, anaondoka nao, anaenda kuwafanyia hicho kitendo. Kwa hiyo kuna kama watoto wawili kwa siku mbili tofauti ambao wamefanyiwa hilo tukio. Lakini ukiangalia yani unaona kabisa kwamba mama, aidha mama pengine hayupo, kamwacha mtoto kwa jirani, au mama sio anafanya nini, kamwacha mtoto anacheza na wenzake, matokeo yake ndo anakuwa yanatokea hili ambalo limetokea huko Karakata wiki iliyopita. Nilizungumza na mjumbe kuhusiana na tukio hilo ambapo kuna watoto wawili ambao wamefanyiwa hivyo vitendo, japo hawajaathirika kwa kiasi kikubwa, lakini huyo mtu ameweza kufanya kwake alikuwa anataka kufanya na akatimiza lengo lake. Sasa tumsikilize mjumbe ambaye yeye aliletewa huyo mtoto baada ya mtoto kuonekana anazagazagaa baada ya kufanyiwa hicho kitendo na huyo mbakaji.
Katika kumfanyia kile kitendo alichomfanyia, akamuacha yule mtoto akawa anakimbia tu sasa kwa kiwewe kile alichokuwa nacho, akawa anakimbia kimbia tu Msimbazi. Sasa wale watu wa upande wa kule wakawa wanamuona dada mmoja hivi, wakawa wanamuona yule mtoto anavyokimbia kule Msimbazi, akasogea karibu na mto, lakini yupo kwa juu kule kule, akawa anashangaa yule mtoto mbona anamuona tu anakimbia kimbia kule mtoni, yupo na nani? Na sasa hivi jua kali kama hivi. Akawa anakuja anamsogelea moja kwa moja, akashuka mpaka Msimbazi, akamshika mkono. Naona katika kumshika mkono akamkuta akashika mikononi, na ye mwenyewe ndio hivyo ameshaharibiwa. We uko na nani? Kuna mtu alinichukua kanileta huku lakini simjui. Naona akasema basi twende. Akawa amemchukua yule msichana, akawa anampeleka wapi? Kwa mjumbe wa kule. Kumpeleka mjumbe wa kwanza hajamkuta, kumpeleka kwa mjumbe msaidizi hajamkuta, kampeleka mjumbe wa pili hajamkuta. Sasa yule mtoto ni Mpemba na kule kuna Wapemba, ikabidi ampeleke kwa Wapemba wenzie. Jamani, huyu mtoto naona mnamjua? Akasema hapana, hatumjui, muone alivyoharibiwa. Sasa wale kina mama Kipemba kawa sasa wamemshika, wanakuja naye wa huku kwetu. Wakati wanakuja huku wakakutana na huyu dada, kuna dada mmoja anakaa Gongo la Mboto anatembeza samaki huku. Kukutana naye akasema, mtoto huyu kafanyaje, mbona yuko hivi? Ndo akawa anamhadisia yule msichana. Akasema mtoto huyu sio wa huku, ni ng'ambo hii ya pili, hii sura sio ngeni kwangu. Akasema sawa, nyinyi kaeni naye, mimi naenda pale kwa mama Vero, kwa Sele pale. Mama Vero ndo anapofanyia biashara, ngoja niende pale kwa Sele nikamwambie, pengine anaweza akamjua. Yule dada akaja moja kwa moja mpaka pale akamwambia mama Sele, akasema hata ngoja niache kufanya biashara niende nikamwangalie.
Umeona eh? Kwa hiyo wakati sasa ndo anafanya process ya kutaka kujua huyo mtoto ni wa wapi, kwa sababu maeneo alomuona ni mbali na nyumbani kwao, ndo kuna mama kaona.
Ndo akakutana na wale kina mama Kipemba wanakuja naye kwa hivi kwetu. Akasema huyu mtoto namjua, ni jirani yetu. Yule dada akamchukua akamweka pale kwenye biashara yake, akatoka akaja akamwita make, ndo akaenda wakamchukua. Naona basi mimi nikasema jamani, hapa cha kufanya twendeni hospitali. Beba yule mtoto, tukachukua pikipiki tukaenda mpaka kituo cha polisi, tukaelezea kama hivyo nilivyoelezea, akatuandikia PF3, tukaenda naye Amana. Fika Amana, kaingia kwa daktari, katolewa maelezo, akaandikiwa karatasi, tukaenda maabara, akapimwa, akarudisha tena majibu kwa daktari, akasoma, ikaonekana hajaambukizwa virusi. Akaandikiwa sindano kwanza ya kuchoma ya maumivu, akachomwa, tukakaa naye kama lisali moja hivi, akatuambia tumrudishe tena kwa daktari ili akamchunguze vizuri kama amemharibu mpaka ndani. Kaingia naye kwa daktari tena, akamwangalia, akasema huyu kachubuka tu kwa nje, lakini kwa ndani hajaathirika. Akabidi ameandikiwa dawa, babake akanunua na akaandikiwa dawa za kukinga vinani ukimwi. Tumekaa kama leo, kesho tena tukasikia tena kashafanya tena mitaa ya kule tena.
Kama hili hili. Ina maana leo imeenda kesi hiyo hiyo na kesho tena kesi hiyo hiyo. Kwanza ile asubuhi alikuja mwenyekiti wa serikali za mitaa akaongea, na usiku doria zinapitika kama kawaida. Anafanya uhalifu wa mchana, sio usiku.
Tunaendelea sasa, lakini pia nipata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi wa mtoto, japo alikuwa hataki kuzungumza ukweli. Vile vile anakuambia wewe mwanae hajaathirika sana, lakini kiukweli watu ambao walikuwa wamemkuta mtoto mara yani hiyo siku ya kwanza yani ya tukio, mtoto alikuwa anaonekana kabisa kwamba ameumia mpaka machoni, yani sababu ilibidi mtoto atafutiwe dawa awekwe kwenye macho. Sasa sijui yule mtu ambaye alikuwa anamfanyia kitendo hicho alikuwa anamminya macho au sijui alimfanyaje, lakini mtoto amekuja kabisa macho yale kama amevilia damu ndani.
Mimi nilikuwepo nyumbani kwangu na andaa chakula cha mchana, ndio nikaja kuchukuliwa na jirani yangu, akanambia mwanangu yuko kule ng'ambo. Mimi sikujua alicho nacho wala nini. Ilikuwa Jumanne. Ndio hivyo tena mimi nikaja kuchukuliwa na jirani yangu, alikuwa anapika chapati kule juu, akaitwa na watu waliomuokota huyu mwanangu, wakamwambia twende ukamuone mtoto pale, tumemuokota lakini ndo hatumjui kwao, wewe hebu njoo muone, labda unaweza ukamfahamu kwao. Akaenda ule jirani yangu, alikuwa akashamaliza kupika biashara yake, sababu ilikuwa karibuni saa 6 mchana. Alivyoenda kumuona akampa, mwache hapa hapa lakini usimchukue, nenda akamwite mama yake mzazi ndo aje amchukue. Basi akarudi akaja kunichukua. Mama alija, twende ukamuone mwanao. Mimi sikujua kitu chochote mwanangu alichokuwa nacho, mimi nikajua labda akapotea tu, ila twende ukamuone kule alikopotelea, yani kote kule mwanangu alikofika, kwa sababu ni mbali kidogo na huyu mtoto yenyewe aonekana, anapoonekana ni mdogo. Mto Msimbazi, yani kule juu kule, yani nini, yani huko nini karibu na Segerea, yani majumba ya huko juu. Ndo nilipoenda kumchukua. Kaenda na ule jirani yangu, ndo nikamfuata mwanangu. Mimi sikuongea kitu chochote wala lolote, nikambeba mwanangu, ilikuwa siendelee kitu chochote, ndo ananiambia mwanao kafanya hivi, mwanao kafanyaje. Basi mimi nikaja kumwangalia mwanangu, nikamnawisha nguo zake zilikuwa zimechafuka chafuka, nikaondoka kwa mjumbe. Nilipoenda kuripoti kwa mjumbe, akaniambia haina shida, sio lazima, mimi karatasi sina saa hizi, kwa hiyo wewe nenda tu kituoni pale. Mimi nikaenda kituoni polisi, nikapewa karatasi, nikaenda kumtibia mwanangu. Siku ya pili ndo akaniambia wale askari wakaniambia, ukishatoka hospitali kesho njoo tukujazie yani maelezo. Siku ya pili yake asubuhi akaniambia uje asubuhi saa 2 au saa 3. Basi mimi nikaenda kumtibia mwanangu, nikarudi jioni siku ya pili, kaenda polisi, basi nikaandikisha basi.
Umeona sasa baada ya tukio hilo, kama ninavyokuambia, kuna tukio jingine tena kesho yake la mtoto mwingine wa eneo hilo hilo ambaye alichukuliwa. Kuna huyu jirani ambaye alikuwepo wakati taarifa zinakuja za huyo mtoto kukutwa naye katika hali tete.
Nilifika tu hapa, nimeingia ndani, nimechukua maji, nimeenda kuoga. Sasa nafika hapa nimeona katoto kanatokea kanakimbia. Kamefika kameingia hapo ndani, anamwambia mama, mama, mtu ameniweka kidogo. Ndio mamake anashtuka, unaona? Anasema vipi? Anamwangalia mtoto wake ndiye akaona kama amefanya nini? Ameloana mwenyewe. Ndiye mamake akaanza kulia. Jamani, mwanangu amebakwa. Ndio mamake akaanza kukimbia huko, na mimi nikanivaa na kitenge changu nivae hivi na ndoo yangu na msaki nikavibwaga pale. Tukafanya nini? Tukaanza kukimbilia, nimemshika mwanangu mkononi. Tumefika kule mwanangu anasema ametubaka kwenye kinyumba nani kijumba, baba alinishika mkono, tumeingia humu. Na sasa baba yule, sasa baba yule ameenda wapi? Anasema baba sijui ameenda wapi. Sasa amefanya sasa kulikuwa katoto kingine. Katoto kama mama namba kalikuwa kanaongea kwamba ni kweli tulimwona baba alimshika mkono, aliingia naye kwenye kijumba. Sasa unajua tu yule ni mtoto, eti aweza akajua kwamba huyu sasa amemshika mtoto, sasa anaenda naye wapi? Sasa ndio pale yani mama akaikaa kilio pale, natoka hapo tunakuja kwa mtoto anamwangalia kwa akamkuta mtoto afanya nini? Ndio akatoka hapo mwenyewe mama akafanya akakimbilia wapi? Alienda kwanza polisi hapo juu hapo. Kafika kule wenyewe sijui akampa nani, sijui anasema nini wenyewe, ndio akaenda naye amana. Ndio nani mama alienda peke yake kule hospitalini na ndugu zao alipigiana masimu sijui na mwalimu wa mtoto yule nini na nini, wote wakakimbilia huko. Majibu kwa yanaonyesha kwamba hata mtoto walipima hata mbegu za kiume, sema mtoto ana madhara yoyote. Sasa kuloana kule ndio akawa nasikia. Sasa kuloana kunawezekana ukawa ni nini, unaona? Ndio akasemaje labda alikuwa anataka aanze sasa labda yani sema tu mtoto yule na yeye alikuwa mjanja. Yani sijui alichoropoka, yani sijui kwa bahati nzuri, yani mtoto yule yani kama ni Mungu tu kwa kweli. Tukio yenyewe sema lifanyika huko nyuma huko, sio mbali. Nyumba ya kwanza kuna ya pili alafu nyuma yake. Mungu hajamuumiza. Angekuwa ni mtoto wa kuzubazubaa hivi angemharibu. Sema tu yani mtoto yule ni mjanja, yani kalichoro sijui kalichoropoka, yani sema tu yani ni Mungu aliingilia kati.
Kwa hiyo bwana, ndio hivyo
Yaani kadri siku zinavyoendelea sasa haya matukio yanakuwa kama vile sehemu ya maisha ya watu, sehemu ya maisha yetu.
kabisa.
Yaani inakuwa sasa ndo kama hivyo kwamba da ndo hivyo lakini ndo hivyo, ndo hivyo lakini ndo hivyo. Yanakuwa mengi sana.
Sana. Yaani sasa hivi mtoto hata kucheza nje ni balaa, nyumba kubaki na watoto watupu bila mtu mzima ishakuwa shida sasa hivi. Mtu anaweza akapita tu akamkuta mtoto akamshika mkono akaondoka naye, kwa sababu kama huyo mtu watoto hawamjui. Kila anayeulizwa hamjui, baba mmoja hivi, baba mmoja hivi, kanichukua kanipeleka kule, kanishika mkono kanipeleka kule.
Ni mtu ambaye pengine anasoma mazingira, amezoea kwamba hawa midai wanakuwa nje, alafu anatumia muda wake ndo kama hivyo.
Sasa kama huyo mtoto ambaye ndo alikuwa yeye amefanyiwa kabisa hicho kitendo, japo alikuwa hajaathirika kwa kiasi hicho kikubwa, lakini ni mdogo, najua na miaka 4. Ndio maana nikasema na wazazi na wenyewe pia wanakuwa wanajisahau kumwacha mtoto mdogo wa miaka kama hiyo acheze nje peke yake na wenzake muda saa lizima, masaa mawili.
Mpaka usiku huo hana habari.
Yani mama iko busy, ilikuwa mchana, lakini yani mama hakuwa, yani so ile unafanya shughuli zako ndani, unatoka nje unachungulia, nyewe mpo. Unajua ile sasa yeye mama yani alijisahau kabisa, kitu ambacho sasa hivi hakitakiwi.
Maisha tuliokuwa nayo sasa hivi sio hayo tena.
Ni tofauti. Ni tofauti kwa sababu utasema mtoto mfungie ndani sana, pengine watu hawana uzio. Nyumba zenyewe za kupanga, mtoto atacheza kwenye korido hapo hapo mnapika, mnaogopa labda ataungua, itashindikana.
Lakini kweli itashindikana. Mazingira yatashindwa kufanya kile ambacho unataka kukifanya, kwamba asivuke hapa na vitu kama hivyo, kutokana na nyumba zilivyokaa pia, na watu namna wanavyoishi.
Haiwezekani. Nyumba za kupanga si unajua korido nyembamba, kila mtu anataka kupika hapo. Hakuna ua, hakuna jiko. Basi hata basi mtu watoto akicheza tu, mama jicho lako saa zote liwe pale pale watoto wanapocheza. Ndo amani kidogo inafanya nini? Inakuwepo. Yaani mtihani.
Zoezi letu kwa leo linakuwa limeishia hapo, lakini tutaendelea tena kesho kwa sababu kuna watu wengi ambao tumewaita na tumewataja, wengine tumewashtukiza.
Ndio. Ndio.
Kesho tutapata mrejesho zaidi na tutaweza kujua ni kiasi gani ambacho kinakuwa kimetolewa au kimepatikana kwa baadhi ya watu. Bado wafadhili wangu naendelea kuwatafuta.
Ndio.
Kesho naweza nikajikuta nakuja na majibu mengine kabisa, siku hazijaisha.
Huwezi jua ya Mungu mengi tunasema.
Lakini katika mchakato wa kuweza kumsaidia
Jetman.
yes, Jetman aweze kupata shilingi milioni 20 ambayo itafanikisha safari na matibabu na kila kitu.